Karibu sana. Unachokiona hapo ndiyo interface ya page ya YouTube. Hizo ni video mbalimbali, yani content mbalimbali ambazo hao ma YouTube creators wameziweka ili watu waende kuangalia, wapate viewers na wapate ads ili waweze kugain chochote kitu. Mfano, sasa unajiuliza hawa watu wanalipwaje? Unaweza ukasearch labda uandishi wa CV hapo. Then ukisha search zita display result mbalimbali, aina mbalimbali za CV, aina mbalimbali za uandishi wa CV. Unaweza ukachagua yoyote, mfano hii hapa, uta click. Ukisha click utaona kabla ya ile video yenyewe kuanza ku play inatokea hiyo ads. Sasa hii ni ads, yani ni video ambayo unaletewa kabla haujaanza kuangalia video ambayo wewe unaitaka. So hii ads inavyo display ndivyo ambavyo huyu mtu aliye create hiyo tutorial ya uandishi wa CV anavyopata pesa. So una option ya kuskip hii ads, sawa, kama unaona haijakuvutia, lakini ikumbukwe unavyo skip ndivyo yule mtu pia atapata pasenti ndogo ya gawio katika hili tangazo. So now hii ni moja ya njia ambazo YouTube wanatumia kuwalipa wale ma content creator. Ikumbukwe ma content creator ndio ambao wanafanya YouTube iendelee kuexist na kuwa active. Kwa hiyo YouTube wanafanya kushare ile faida ambayo wao wanaipata ama ambao wao wanaicollect kutoka kwa watu ambao wanakuja kutangaza matangazo mbalimbali. So hii ads unaona ina dakika kama moja na kitu hivi. Kwa hiyo kama inakuvutia unaweza ukaangalia. Kuna ads tofauti tofauti, lakini hizi ni ads ambazo zina display moja kwa moja kabla haujaanza kuangalia video, lakini zingine zina display katikati unapoendelea kuangalia video. Kama umesha experience hicho kitu, utaona zingine zina display katikati. Na mara nyingi videos ambazo zina urefu kuanzia dakika 8 na zaidi ndizo ambazo ads zinaweza zikawa displayed katikati. So kama unavyoona hii ni ads ya pili inaendelea kurun. So mtu ambaye hayuko interested na hiyo ads anaweza akaskip pia. So ukiskip ndivyo ambavyo pasenti ndogo ya yule ambaye ame create content inamwendea. Nao hapo ads zimeshapita, so unaweza ukaendelea kujifunza jinsi ya kuandika CV bora, mfano wa hiyo video ambayo tumeclick hapo. So hata wewe pia unaweza ukawa content creator, unaweza ukawa YouTuber ukaanza kutengeneza content mbalimbali kupitia maudhui mbalimbali. Haichagui wewe ni mtaalamu wa kilimo ama wewe ni sports ama wewe ni mtu wa arts, vyovyote vile, ili mradi uwe na kipaji chochote ama uwe na ubunifu wowote, unaweza ukaingia katika hii industry na uka make money kupitia platform ya YouTube. Now, so kama unavyoona hizo ni content mbalimbali zinaendelea kudisplay kama unavyoona. So it's your time, chukua hatua. YouTube inaweza ikakulipa kama watu wengine ambavyo inawalipa. Usiache kusubscribe channel hii, kaa na sisi kwa mengine mengi.